Tatu haya. Hujaingia waguta bado 80 kwenye gari nyingine. Kafika hawezi kufikisha zote hizo. Upakiaji Kongowele. Nimeshakwambiaje? Kutoa porini inamiaka kama hiyo pale kijijini. Shilingi 300 moja. Na kwa kusema hiyo hata mchanga uko baharini. Kwa hiyo ndugu yako kwa wakati wa fomu kwako haina hata anaye kwamba Kongowele mie 300,000. Usafiri bado. Usafiri kama huyu mwenyeji wa mradi. Mimi kama mimi pale kileta ikifika ndio nilipa. Lakini huyu wa mradi sasa. Kwenye kanda yake.
Mbona utuambie tukae vizuri, nakaa kaka tena.
Hamna, sasa chukui nyinyi hapa. Sasa rekodi nyinyi.
Leo tumechukua hapo vijana 100 ya kula kachori.
Ya, mwambie mzee wenu Msati, sio mimi. Mimi kwa kazi tu.
Ya kula kachori. Uko wapi? Atamchukua na babake. Jombo Sufu. Jombo Sufu. Wewe Jombo Sufu wewe. Uko wapi? Au ungelifunua hivyo ungeona kabisa hivi. Nani eh? Haina tabu. Mambo safi kabisa. Karoti huko leo ho. Sawa.
Mamangu kesho labda Mtwara, nipeni nauli niende.
Hapa hivi eh?
Yaani kunusa tu. Tayari itakuwa tayari. Yaani unakwenda kulala basi kichwa na kuamka ile tayari ndio kuanza na kama yangu. Nakwambia yaani mimi mpaka sielewa. Yanao ndo sijanywa. Wazee wa kijana. Eh?
Hmm? Fanyaje? Upige? Ah, hiyo ya muda kitambo sana ndio maana kufikia sasa hivi. Ah, poa. Poa.
Kama jana usiku.
Hmm? Fanyaje? Upige? Ah, hiyo ya muda kitambo sana ndio maana kufikia sasa hivi. Ah, poa. Poa.
Tangu jana unaambiwa kuja hapa je, tupo wima, hamna hata pa kukaa. Leo jenda shamba.
Kilume
Endeni taratibu, mnachukua kwenye picha. Aingie huyu nguo anaburuza anarosha maji.
kwanza upite.
Pita. Jamani, huyu si mwanangu.
Nyanyueni uso, msitoke kama vipofu. Nyanyueni uso alafu muangalie. Alafu hiyo mitandio pandisheni juu kidogo, funueni mbele, funueni mbele mitandio. Funua macho yaonekane, alafu mnamwangalia. Sasa sio hapo mmekasirika kama mko kwenye malaika ya motoni, inabidi mkae kwa mapozi na kutabasamu. Mmenielewa? Msikae kama malaika wa motoni. Mkikaa kama malaika wa motoni itatoka kama magaidi. Kuna haya, simameni. Sasa kuchukua kusimama. Kila mmoja anajua simama. Viatu nimemwambia akasema sijui afanyaje.
Abdadaki
Viatu vya watu, viatu vya Rehema havionekani.
Abdadaki mwambie mkaoge.
Viatu vya yule nyanyani havionekani. Vya Rehema na vya
Chagua shahidi wako. Mmoja. Kwa hiyo wote hapa ni mashahidi, lakini mmoja kutoka kwa kwenu na kwa mzazi itakuwa ametoa nani? Mahadhi. Jina linalofuata labda Mahadhi Rajab. Shemsati, mtajie shahidi wako mmoja mzazi.
Naam. Andika hapo Abdalla Abasi Miliki.
Eh?
Abdalla Abasi Miliki.
Sasa shehe wangu wewe unaharibika kuja kwako. Huu hapa ni mnyanyuka kidogo kidogo.
Bwana wewe kaa hapo bwana.
Upo.
Nasema hapana, leo nachukua mwenyewe.
Analeta mtulia.
Afanye yote nachukua mwenyewe.
إلى حضرة حبيب نور محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sasa mbona uko mbali?
Kaa hapa tusogee jamaa, tukae karibu hapa, tusiwe mbali sana. Maana tumekuja kuhudhuria jambo.
Bwana mfano kwa ngapi kwa binti yako kwa ngapi?
Binti
Hiyo moja, pili, labda mfano mzee wa kisheria labda unaweza kupeleka vitu kwanza, labda ndoa kufuata baadaye.
Hii mtu alinikabidhi yule mke yupo hapa.
Wewe ndio unajibu tu Ya kisheria.
Ya kisheria.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله أحل نكاح وندب إليه وحرم سفاه وعد العذاب عليه. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبعث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: تنكحوا تكثير فإن أباب بكم الأمام يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: تنكحوا ركعتين من متزوج من خير 70 ركعة من عزل. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دين فاتق الله في الشطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: نكاح سنة الأنبياء، نكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. نكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء وفعال الأتقياء. Wote tuseme astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
astaghfirullah, astaghfirullah.
Nyosha mkono mtu kwa jina yake.
Rashid Hassan Kichopo.
Mwambi Bwana Rashid Hassani na kuozesha binti yangu Maida kwa mahari mliyekubaliana. Umekubali? Mwite jina yake kwanza.
Rashid Hassan.
Rashid Hassan.
Rashid Hassan.
Rebecca.
Na kuozesha binti yangu
Maida Yusuf
Msati kwa mahari mliyokubaliana. Je, Umekubali?
Kubali?
Nimekubali kumuoa
kumuoa Maida binti Yusuf kwa mahari tuliyokubaliana.
Maida binti Yusuf Kwa mahari tuliyokubaliana.
Rashid Hassan.
Rebecca.
Nimekuozesha sasa
Nimekuozesha binti yangu Maida Yusufu Msati
Maida binti Yusuf kwa mahari mliyokubaliana.
kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Kubali?
Nimekubali.
Nimemuoa, sema nimemuoa Maida binti Yusufu binti Yusufu kwa mahari tuliyokubaliana.
Maida Kwa mahari tuliyokubaliana.
Ongeza mara nyingi. Rashid
Rashid Hassan.
Rebecca.
Nimekuozesha
Nimekuozesha
nangu Maida au yote sawa sawa, binti Yusuf
Maida
Msati kwa mahari mliyokubaliana. Umekubali?
Nimekubali, nimemuoa Maida binti Yusuf kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimemuoa Maida binti Yusuf kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimesema nimekuozesha, huyu anasema nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Kama mara tatu.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Nimeshakuozesha.
Nimemuoa.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kabla dua tusome Ikhlasi tatu na sala za Mtume tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kapata kaka mwisho. Dada kapata kaka mwisho. Na kaka baba kapata mwana. Sawa. Na shemeji basi. Najiona shemeji. Ndio shemeji yangu.
Picha nyingi
Mimi ndio shemeji yangu. Au ndio
picha ndio nyingi.
Nyuma anataka kufanya kazi yake.
Jamani, wale wote wamependeza, wamependeza. Wale wote wamependeza, wamependeza. Wenye chuki, wenye Hao wanaokaa vibarazani kutwa kuwadiskasi wenzao. Eti nakwambia hiyo shughuli mimi nakwambia tangu jana hapa mambo yenyewe nakwambia ndio harusi tu nakwambia wewe nini? Shughuli ndio hii jamani, watu wana majambo yao, waacheni jamani watu. Jamani kuuzana na. Kamata jamani, mbele ya wale hatutaki watu. Mbele ya wale hatutaki watu, sisi tuna simu zetu vile vile na zina chaji full. Uongo jamani? Kaeni pembeni, mnachukua watu wengine mnakaa pembeni, sio mnalangana mtasema kameramani. Kameramani ang'ang'ane hapo hapo na nini ng'ang'ane, sio tuna simu zetu vile vile. Nimepewa ujumbe na mimi nimeufikisha, sio maneno yangu. Wanasema sogeeni pembeni ya wali wao hawataki. Na wengine nao wana simu zao kama nyinyi. Kaeni pembeni, mnapiga picha, unachukua tukio unakaa pembeni. Sio unang'ang'ana mpaka watu tena hawaoni na kila kitu na nini. Na wengine nao wana simu zao kama nyinyi. Kaeni pembeni, wanataka waone wali. Nimetumwa, sio maneno yangu. Mimi natumwa tu. Haya, DJ niletee mama mzazi anacheka na watoto wake.
Simameni. Ombeni leo. Umesikia? Aondoke muda mrefu. Sababu ya maisha kukaa mtu. Kwa nini maisha aondoke? Sababu ya vyombo ya maisha atakaa mtu. Msidanganye. Umesikia? Sababu ya vyombo nguo ya maisha atakaa mtu. Hela yako utatuma katika simu, wewe utatuma katika simu.
Haribika kidogo ni
Mnataka hadi ya nini? Poda yake itoke. Bye. Siri. Kwa nini mbona mambo ni meusi mpaka sasa hivi?
Akatoe dua mwali ondoke. Weka dua mwali aende. Piga dua.
Piga dua baba mwali ondoke.
Weka dua, weka dua. Alhamdulillah. Ndoa na iwe salama inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi kwenye ndoa yenu. Amin. Haya. Ukishasoma dua tena mziki hamna, wewe nenda tu.
ربنا إنك حليم، اللهم بارك في الأحساء، اللهم بارك لنا من الباهي وفي الأفامة
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.
Mwanangu ujinga uko unaondoka na niambia.
Wewe mmoja yuko wapi? Hela zikatoa.
Ndoa na iwe
Hela imetoka. Acheni ujinga, hela imeshatoka.
Nilikuwa na simu hapo juu niko namba zangu sasa hivi. Jambo jina
Unanimaliza.
salama.
Na familia yake.
Familia ya Msati wanacheza na Msati mwenyewe na mkewe Mama Maida. Ila wewe mama Msati, wewe kibandiko chako jamani. Jamani vibandiko jamani, akina mama vibandiko. Vibandiko si vioni. Tupanye mpango vibandiko jamani. Tupate hela za maji maji wenzenu vibandiko. Sio moja ni rusha. Sijasikia jinsi na mamangu, sijasikia kunipaisha kwenye rusha. Unaweza kurusha ukitete kiboko na tabu kutoa kibandiko cha kijuro. Alafu nakwambia wewe ila uone bibi akupaishi kwenye shughuli. Sikupaishi wewe wako na una mali na kupaisha nani? Wewe kala hela yako. Alafu wenzio matajiri wanataka wajulikane mashughuli wanakuja kupaishwa. Wakati huu kibale maji naomba wajiandae. Wanacheza mama Nazifa. Wanawake wenye sare zao, wanawake wenye vijino vyao.
Inapandishwa kutoka hapo. Ehe. Inapandishwa kutoka hapo. Ehe.
Kwa rekodi unapanda tena mara tatu alafu hii ya mwisho hapo fresh. Hapo kijienda na kupiga picha hapo fresh tena huku fresh. Lakini baadaye setting zikajini vizuri.
DJ niletee mapacha wasiofanana. Wana Niletee mama Kudule sababu ya mama yake, wakicheza na mama Munyi na mama yao mzazi.
Cheza na wali. Twende DJ wangu. Asante DJ wangu. Anayepata ni nani vile? Nyamlete popote alipo na wanawe wanacheza na nani? Maida. Twende ndugu yangu. Anacheza Nyamlete na wanawe wanacheza na Maida.
Kuletea mabibi mtoto alipo unachagua wali. Bi Khadija.
Niletea Mama Asnati anacheza na Mama Shughuli. DJ twende. Mama Asnati akicheza na shangazi yake. Anayefuata ni Mama Nako kocha lipo anacheza na Msati Chamtungi. Twende DJ wangu. Hapana. Basi tena. Basi tena Mama Asnati basi. Nyamaza, mjomba yupo kwa uwezo wa Allah na ataendelea kuwepo. Mama Asnati analia kwa maana unaambiwa vipi katika dunia hakuna kitu kizuri kama mtu akikulea kwa thamani.
Na mjomba naye mama japokuwa
Ndio, mjomba naye ni mama japokuwa hana maziwa. Kakaa vizuri na mama yake jamani. Mama Nyampenja hatari sana. Asante mjomba, niletea mawifi wanacheza wifi yao. Twende kwa.
Tukapiga namba
Nipitie kile jongo kokote nipo na china mama shughuli. Twende ndugu wako.
Walikuwa ni wanawake wapendana, wanawake wa nguvu, wanawake wasiotegemea hela za kwenye za waume zao, wanawake wa kujiamini, wanawake wenye vijicho vyao, wanawake wasiogopa madini bora, wanawake wenye pochi zao na viatu vyao. Hatari sana. Unakuwa siku zote ndani yako ya kucheza na kuimba, sikwambie mtu wewe. DJ niletee mtoto Halima anacheza na nani? Anacheza na Mama Luana. DJ twende. Anaitwa Laima. Huyu anajua secondary school. Anaitwa
Nyimbo nzuri wamekushinda hata wale wapenda nao.
Mambo gani hayo? Niletee. Nani mwingine? Nyamadaa na mwanaye kokote ilipo anacheza na wani. Niletee Nyamadaa. Nyamadaa kokote ilipo anacheza na wani.
Mama Chepa kokote alipo anacheza na wifi yake. DJ niletee Mama Chepa kwa mwana wangu. Mke wa halali wa mwanangu Hasani. Uko wapi tena? Anacheza mama shule, mama shule uko wapi? Mama shule, eh? Mama shughuli, mama shughuli. Mama shughuli. Asante. Ndio majirani msiondoke, nani kawaruhusu? Piga kelele kwa majirani zake. Unaambiwa siku hizi ukiishi na jirani yako vizuri, unatakiwa jambo la kushukuru. Maana kuna watu wanaishi na majirani zao, unaambiwa hata chumvi hawaombeani. Lakini umepata shughuli yako na majirani zako kwenye mgeni wako huku 2000, 3000, 4000, umetoa jamani, kutoa ni moyo sio? Majirani pambe sio pambe. Majirani juu sio juu. Kuna watu wanafanya mashughuli hata majirani zao hawaji kuwatunza. Uongo uongo. Hao watu tunawahitaji wenye roho kabisa, ndio kweli hao. Kuna watu wanachukuliana mpaka waume zao na majirani. Uongo uongo. Unajiamini, washukuru Mungu wako, unashukuru Mungu wako, piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Unakuwa naye au wana unakuwa naye na kuhudumia, piga kelele. Kuna watu wao wamechukua waume za watu lakini hawahudumii. Unaambiwa kuchukua mume wa mtu si kazi, kazi je, unahudumiwa? Kuna mijitu tunaiona yahangaika na masufuria sikishi kuka kucha. Lakini ukifuatilia maisha yao, wamechukua waume za watu alafu huruma hawana. Una umuhimu gani wa kuchukua waume za watu jamani? Alafu wenyewe wana kauli zao, cha mtu uliona mtu chuma uliona kutu. Lakini nasemaje? Nyie wenye ndoa zenu, kama kuna mtu wa kuchukulia mume wako, basi mchukulie babake mzazi akuje mama. Ukiona kichukua siku hizi wanasema kuna vitoto wa 2000. Hiyo vitoto wa 2000 hivyo jamani, tusikubali wa 80 80, nasemaje? Tunawezaje vitoto wa 2000 kuchukua wenzetu kwa mfano? Hata wao wakichukua wenzetu, sisi tunachukua baba zao wazazi. Uongo uongo. Wanawake wako tikisa mwenyewe wao. Asante.
Mizozo, timu mizozo. Ngoja usisherehekee sana. Niingizie wale wangu ndani kwanza.